Watu wenye ulemavu wilaya ya Mvomero wameshauriwa kutimiza vizuri fursa ya mikopo ya asilimia 2 inayotolewa na serikali kupitia mapato ya ndani. Wito huo umetolewa na mratibu wa watu wenye ulemavu na wazee wilaya ya Mvomero Bwana Joseph Merdad wakati wa semina ya wajasiriamali wenye ulemavu wilayani humo iliyoandaliwa na chama cha watu wenye ualbino TAS Morogoro.
Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa na tija zaidi, lakini nikumbushie tu swala la ujasiriamali linahitaji mtaji, na mtaji huo kwa serikali yetu ni kwamba imeruhusu kuna asilimia 10 kwa kila halmashauri, ambapo asilimia 4 kuna vijana, asilimia 4 kuna wanawake na asilimia 2 watu wenye ulemavu.
Sasa nikwambieni, unaona kama sasa hivi hapa ulemavu sio kwamba ni shida ya viungo tu. Ulemavu ni kukosa uwezo wa kitu fulani, si ndio hivyo? Kwa mfano hapa sasa hivi kwa Simba alitaja matokeo, tunaweza tukakimbia kuna watu ambao washindwa kutoka, si ndio hivyo? Wale sasa wameshakuwa walemavu, na dunia ndio hivyo.
Mikopo inatolewa, lakini masharti na vigezo vinapaswa kuzingatiwa.
Watu wenye nguvu sasa hivi ndio wana survive vizuri kuliko ambao hawana nguvu.
Rai yangu kwa watu wote wenye ulemavu halmashauri ya wilaya ya Mvomero, wengine wameishanufaika, fedha zinatoka, waweze kuunda vikundi vyao, waunde vikundi visajiliwe, na uratibu wote wa vikundi kusajiliwa na mpaka mkopo kutoka inahusisha ofisi ya maendeleo ya jamii.
Sasa mlemavu sasa amekuja kutoka wakianza watu wenye nguvu, mlemavu ni mtu wa mwisho kabisa. Sasa kuleta umaskini. Unajua hata Tanzania tunaweza tukaona hapa kama walemavu ni maskini, sio ulemavu wa viungo. Wote hapa ni walemavu, hakuna mtu maskini, si ndio hivyo? Umaskini wetu tunawaonea nyie.
Bahati nzuri kila kata ina afisa maendeleo ya jamii wa kata, wafike kule, mikopo ipo, wawe na katiba na vigezo vyote watavipata kule kule.
Sasa hivi tukiwapeleka shule wanaanza kuomba tugawie wenye uwezo wa kawaida, lakini tunakuwa hizi nchi tajiri unaona mkufunzi wa walemavu sijui hivi sijui hivi sijui hivi, na mwalimu anakuja amesoma na anafanya kazi hapa Tanzania, tech na uonekana leo hii walemavu wanalipwaje?
Sisi kazi yetu ni kuhamasisha kundi hili, fanyeni hima, fursa ipo, tuchangamkie mikopo yetu ile watu wenye ulemavu ili maisha yaweze kuendelea.
Hawaonekani. Sio kwamba ni nani, ni umaskini huu.
Na kauli mbiu yetu kama Mvomero tunasema disability is not inability, ulemavu sio kushindwa.
Kwa upande wake mwenyekiti wa TAS Morogoro Hassan Mikazi amesema kuwa lengo la mradi wa ujumuishwaji na maisha bora kwa watu wenye ulemavu ni kuhakikisha watu wenye ulemavu wanaona fursa ya kuzitumia ipasavyo kuboresha maisha yao.
Kwa majina naitwa Hassan Mikazi, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania mkoa wa Morogoro. Leo tupo hapa Tuliani katika kijiji cha Mkindo kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu. Ifahamike kwamba TAS mkoa wa Morogoro tunatekeleza mradi wa ujumuishwaji wa maisha bora kwa watu wenye ulemavu unaofadhiliwa na shirika la Foundation for Civil Society, na ni mradi wa miezi 8, na lengo kubwa la mradi ni kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata maisha bora kutokana na fursa mbalimbali zilizopo katika halmashauri ya Mvomero. Mradi ulianza kutoa mafunzo kwa watu wenye ulemavu kuweza kutambua haki mbalimbali za watu wenye ulemavu, lakini vile vile tuliweza kujengea uwezo kamati za watu wenye ulemavu ili waweze kusimamia haki za watu wenye ulemavu, na lakini pia tuliweza kufanya mikutano ya hadhara kwa jamii ili iweze kufahamu haki za watu wenye ulemavu, lakini vile vile kufichua watu wenye ulemavu ambao wamefichwa ndani kwa sababu moja au nyingine. Lakini leo sasa tupo katika kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu kuweza kujua masuala ya ujasiriamali, utunzaji wa fedha, utunzaji wa kumbukumbu katika biashara zao, lakini mwisho wawe na ujuzi wa kuandika mpango biashara. Lengo la kufanya hivi, tunatambua kwamba serikali kupitia sheria ya fedha na sheria za serikali za mitaa inatoa fursa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kuweza kupewa mikopo, na hapa tunazungumzia mikopo ya asilimia 10 ambazo asilimia 4 zinakwenda kwa wanawake, asilimia 4 zinakwenda kwa vijana na asilimia 2 zinakwenda kwa watu wenye ulemavu. Sasa katika makundi mengine ya wanawake na vijana, mara nyingi sana wao wamekuwa wakipata fursa za mafunzo ya ujasiriamali, na hivyo hata wanapoenda kuchukua ile mikopo imekuwa mara nyingi sana inatija kwao, kwa sababu wamekuwa na elimu ya kwenda kutumia zile fedha na kuleta matokeo yaliyo chanya. Sasa watu wenye ulemavu wamekuwa wakihimizwa kwenda kuchukua mikopo, lakini wengi wao wanashindwa kurudisha ile mikopo kwa sababu tu wanakosa ile elimu ya namna gani wanaweza wakaendesha zile biashara. Lakini wakati mwingine wanakutana na ushindani mkubwa pale wanapopeleka mawazo yao halmashauri, wanapohitaji kupewa mkopo. Mara nyingi sana yale maombi yao yamekuwa yakikataliwa kwa sababu hakuna mawazo ambayo yanaweza yakaleta tija katika zile biashara ambazo wao wameziainisha kuzifanya. Kwa kupitia mafunzo haya ya siku 3 ambayo yataanza leo, yameanza leo, kesho na kesho kutwa, yatatoa fursa kwa watu wenye ulemavu kuweza kujifunza zaidi ujasiriamali ni nini, lakini vile vile namna ya kutunza kumbukumbu za biashara wanazofanya, lakini vile vile elimu ya kutunza fedha Lakini mwisho mchakato mzima, watafundishwa mchakato mzima wa unaotumika katika kutoa hii mikopo ya 2%. Tunategemea kwamba baada ya mafunzo haya watu wengi wenye ulemavu watajitokeza kwenda kuomba ile mikopo ya 2%, lakini sio tu kuomba mikopo, kwamba watakapopatiwa hiyo mikopo itawasaidia wao kuendesha zile biashara zao, na mwisho wa siku biashara zao ziweze kukua, ziweze kuleta faida, waweze kurejesha mkopo, lakini mwisho wa siku waendelee na zile biashara, na mwisho kabisa tuone sasa maisha bora kwa watu wenye ulemavu yanaonekana katika uhalisia wake.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hiyo wameeleza faida walizopata kupitia mradi huo na kuwashukuru TAS kwa kuwafikia katika wilaya yao.
Naitwa Stanislaus Stefano Msemwa, ni mkazi wa kata ya Mhonda, kijiji cha Kichangani. Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimekuwa mjasiriamali wa kwanza kunufaika na elimu hizi ambazo tunazipata za wajasiriamali, hususan watu sisi wenye ulemavu. Kwanza kabisa ninashukuru kwa sababu nimeweza kupata kutambuana na ndugu na jamaa mbalimbali ambao wenye shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Kwa hiyo pili, nimeshukuru Mungu kwa sababu ameniunganisha na wadau mbalimbali hususan kwenye kazi zetu sisi za ufundi wa kutengeneza mageti na kutengeneza mashine za kukoboa nafaka kama vile za kupukusa mahindi. Kwa maana hiyo sasa ninasema mafunzo haya yamenisaidia mimi kipekee na wenzangu ambao nimekuja nao kupata marafiki na wadau mbalimbali wakihitaji kazi zangu pia. Lakini pia ninaomba ni washukuru pia wakufunzi wote wa TAS kwa kututembelea, kwa kutupa hii elimu ambayo na sisi tumekuwa elimu jamii inayotuzunguka hasa faida tunapouza kazi zetu. Kwa hiyo tunapopita kwenye mitaa tunaondoa ile hali ya utegemezi, tunaondoa hali ya kusema kwamba mimi siwezi. Mfano wa mimi, mara ya kwanza nilijiona kama siwezi, lakini nimelelewa hiyo tangu nilipokuwa kwenye shule za msingi. Lakini zana ile ilivyotoka kwamba ninaweza sasa kuwa na familia na wananihitaji nipate chochote kitu, nikaanza kujiingiza kwenye shughuli ya kuuza maji. Baada ya kuuza maji, ndugu mmoja anaitwa Muya Hassan Mlimbo, anakaa pale Tuliani Tuluasa, akanambia ndio tushirikiane. Nikaanza kugonga majiko. Baada ya kugonga majiko nikaendelea na shughuli za majiko, hatimaye nikaanza kuchoma kidogo kidogo madrili. Baadaye tukasogea sogea, tayari nimekuwa sasa fundi wa kufanya kazi hizo, kutengeneza mpaka mageti na kutoka nje ya Tuliani na kwenda wilaya nyingine Kilosa, labda Morogoro mjini. Kwa hiyo nikawa nimepanuka sana. Sasa kikubwa ambacho ninasema kwamba TAS imeniunganisha na watu wengi, hasa wadau mbalimbali, ili kuboresha na kutambua kwamba tunaye fundi mlemavu ambaye anaweza tukamhitaji akafanya kazi zake kwa ufanisi zaidi.
Mimi ningependa niwashukuru hawa watu wa TAS wanaokuja kutuwezesha kielimu pia na kujiamini, sababu wametoka Morogoro mkoani mjini huku mpaka kufika huku ni msaada mkubwa na ni neema imetufikia.
Nikamwambia ndugu zangu pale, nikamwambia kwamba bwana, huu mzigo mzito, mimi peke yangu siuwezi. Kwa hiyo cha msingi acha hapa, mimi acha nikurupuke tu niende wapi? Niende Morogoro kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu sipajui, lakini nitaenda kuulizia mbele kwa mbele. Wale wakaanza kuniambia, sasa huko Morogoro unapajua? Mimi nikamwambia bwana, nitaniweka huko huko, mimi mtoto wa kiume bwana, sishikwi na kitu. Sasa nikakurupuka pale, nikapanda gari, nikaenda Morogoro mjini pale.
Kwa kupitia hili nawashukuru sana, kwa sababu hapa nilipo yani najiamini tofauti na vile zamani nilivyokuwa.
Baadaye nikamwambia bwana, naomba unipeleke forest. Nasikia forest kwa mkuu wa mkoa anakaa juu huko, hebu naomba unipeleke mpaka ofisini kwake.
Kwa nilikuwa sijiamini na nilikuwa nawaza vitu vingi sana kupitia ulemavu wangu.
Nikaenda mpaka forest kule, mkuu wa mkoa alikuwa hayupo, ametoka safari pale. Wale wageni pale wakanipa namba, wakaniambia bwana, huyu mkuu katoka hapa, kwa hiyo chukua namba hizi wasiliana naye.
Kwa hili namshukuru Mwenyezi Mungu, wanatuwezesha vizuri, wanatupa elimu pia na kujiamini, na tunapata pia mafunzo kupitia wenzetu kwa huu mkusanyiko wanaotufanyia.
Kipindi kile ulikuwa mkuu wa mkoa alikuwa Stephen ile wa miaka hiyo nadhani kipindi kile nilichoenda. Sasa mwisho wa siku baadaye nikampigia simu mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akaniambia kwamba kwa nini umekuja, kwa nini ulikuwa umeanza kuja kwangu?
Kwa hiyo kwa hilo nipende kuwashukuru sana na wazidi kutuletea fursa nyingi nyingi zaidi ya hizi, kwa sababu najiamini sana na nawaamini sana na nawapenda, kwa sababu wanatuwezesha vitu vingi sana na wametuona kuliko kipindi cha nyuma.
Nikamwambia kiukweli kiongozi, sina namna kwa sababu na familia, mzigo mzito, siwezi peke yangu. Kwa hiyo nimeona solution ni kuja kwako tu, angalau unaweza ukanipa njia za kufanya mimi nione hii familia nitaisaidiaje, kwa sababu na watoto hapo wananiangalia, alafu na ndugu zangu wote walemavu hapa, sina namna, sina kuambia wala sina kuomba ushauri hapa wala sina mtu wa kunisaidia.
Ni mtu tu ambao ni wa kukaa tu nyumbani basi. Lakini nilivyotoka pale nyumbani nikaenda Morogoro nikapata hamasa, kwa sababu nilikuta kule walemavu wengine ambao wanajifunza. Nikawa namuuliza sister, mimi na mimi naweza nikajifunza cherehani, ninaweza nikapata ambayo ya kutumia mikono? Wakaniambia inawezekana ukitia nia. Kwa hiyo mimi nimetia nia nikajifunza.
Mradi huo ulianza Oktoba 2022 na unatarajia kukamilika Mei 2023, lengo likiwa ni kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu na kuongeza ujumuishi katika vyombo vya maamuzi, ukiwa umefadhiliwa na Foundation for Civil Society. Rebecca William, Abood Media.